Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja wetu ni mzima na anahangaika katika mihangaiko yake ya kila siku ya kutafuta mkate wetu wa kila siku, hasa katika sekta yetu hii ya ufugaji na kilimo. Basi mpenzi mtazamaji, leo nimekuja na somo la ufugaji wa kuku, lakini kabla sijaelezea somo hili la ufugaji wa kuku, nikuombe we mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kirua Intergrated Agro Business, kama hujasubscribe uhakikishe una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa hapo chini ya video hiyo, lakini pia ubonyeze kengele ili uweze kupata masomo yetu mbalimbali tunapokuwa tunarusha katika chaneli yetu. Kama mpenzi mtazamaji nilivyokwisha kueleza kwamba leo nimekuja na somo la ufugaji wa kuku. Leo nakuletea somo ambalo ni tofauti na ufugaji wa kuku huu ambao umeuzoea. Kuku ambao nataka kuwaelezea hapa ni tofauti na kuku hao wengine ambao wanafugwa na wafugaji wengi. Mpenzi mtazamaji, leo nakuletea kuku aina ya kuchi. Na mpenzi mtazamaji, kama utaweza kufanikiwa kufuga kuku huyu aina ya kuchi, hasa mdomo kasuku, ni hakika kabisa kwamba utaweza kufanikiwa sana na kupata manufaa makubwa katika ufugaji wako wa kuku. Sasa mpenzi mtazamaji, tuangalie ni kwa nini nasema uweze kufuga kuku kuchi aina ya mdomo kasuku. Sababu ya kwanza ni ukubwa wake. Huyu kuku ni kuku ambaye anakuwa mkubwa sana. Ukikuta kuku ambaye amekuwa na amekomaa vizuri, utakuta ana kilo kuanzia kilo 5 mpaka kilo 8. Ukiangalia ni tofauti kabisa na kuku hao wengine ambao ukikuta kuku ambaye amekuwa mkubwa anakuwa na kilo kuanzia kilo 1.5 mpaka kilo 2, huyo utakuta ndo kuku mkubwa. Sasa unaona jinsi gani anavyoweza kuwa mkubwa huyu kuku ukilinganisha na hawa kuku wengine. Sababu nyingine ya pili ni kuku wa asili. Ni kuku wa asili au kuku wa kienyeji. Kuku ambaye unaweza ukamfuga kwenye mazingira ya kawaida sana, mazingira ya hawa kuku wengine wa kienyeji, lakini bado akakupatia manufaa. Na kumbuka mpenzi mtazamaji, kwa sasa hivi sehemu kubwa, changamoto kubwa iliyopo katika ufugaji wa kuku ni chakula. Gharama ya chakula cha kuku imekuwa kubwa sana kiasi ambacho kwamba hata wafugaji hawapati faida, kwa sababu kutokana na kwamba chakula kimekuwa cha gharama kubwa sana. Kwa hiyo ukiwa unafuga hawa kuku aina ya kuchi, unaweza ukawafuga kama kuku wengine wote wa kienyeji wanavyofugwa, lakini baadaye jioni wanaporudi kwenye mihangaiko yao, unaweza ukawapatia chakula cha ziada kwa ajili ya kuweza kuwatosheleza na wakaweza kuwa wakubwa kama nilivyokwisha kuelezea kwamba kuku mkubwa anakuwa na kilo kuanzia 5 mpaka 8. Na sababu nyingine ya tatu ni uhitaji. Hawa kuku wanahitajika sana. Kila mfugaji ambaye anafuga kuku anapendelea angeweza kufuga kuku aina ya kuchi, hasa huyu kuku ambaye ni mdomo kasuku, mdomo ambao umejikunja na unakuwa na tundu katikati. Na kwa nini watu wengi wanapendelea sana kuwafuga hawa kuku? Ziko sababu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kutokana na ukubwa wake, umbo lake alivyo mkubwa. Kwa hiyo watu wengi wanajua kabisa akiweza kumfuga huyu kuku anaweza kumuuza kwa bei kubwa sana sokoni kutokana na ukubwa wake. Sababu nyingine kwamba kwa nini watu wanahitaji sana hawa kuku ni kwamba kuku huyu anaweza akatumika kama pambo. Mfugaji anaweza akaamua akafuga tu kuku huyu kwa ajili ya kupendezesha nyumba yake. Anamfurahia tu kuona umbo lake lilivyo kubwa na anavyotembea kwa madaha, anafurahia kumuona tu vile. Kwa hiyo inakuwa ni kama pambo mojawapo la kupendezesha nyumba. Lakini sababu nyingine inayosababisha uhitaji kuwa mkubwa, hawa kuku wanatumika kwa ajili ya mashindano. Watu wengi wanawachukua hawa kuku kwa ajili ya kushindanisha, na wakati huo kwa sababu ni mchezo, watu wengi wanafurahia kuona wale kuku wanavopigana. Tayari unakuta wanalipa kiingilio na tayari mfugaji anapata fedha, au yule ambaye ana hilo shindano anaweza kumpata fedha nyingi kutokana na mashindano hayo. Huyu ni kuku ambaye ni aina mojawapo anayetumika hasa katika mashindano hayo ya upiganaji. Na hizo ndio sababu kubwa sana ambazo zinasababisha uhitaji wa huyu kuku kuwa mkubwa. Lakini sababu nyingine ambayo inasababisha niseme kwamba huyu kuku ataweza kukusaidia wewe kunufaika katika ufugaji wako na kupata faida kubwa katika ufugaji wako ni upatikanaji wake. Hawa kuku hawapatikani kirahisi. Hata ukiangalia sehemu nyingi za Tanzania, wafugaji wengi wana kuku aina nyingine, lakini sio kuku huyu wa kuti, kwa sababu kuku wako aina nyingi, lakini sio huyu huyu mdomo kasuku. Huyu mdomo kasuku anakuwa anapatikana sio kwa wingi sana. Ukiwa nao ni rahisi sana kuwauza kwa haraka, hata kama ukiwa nao wengi kiasi gani, na unaweza ukawauza kwa bei kubwa sana. Sababu nyingine ambayo ni ya tano, ni sababu ya bei. Hawa kuku wanauzwa kwa bei kubwa sana. Kuku mmoja unakuta anauzwa kuanzia mpaka 100,000 na kitu mpaka 200,000 kwa ajili ya kupeleka kwenye hayo mashindano, lakini kutokana na uhitaji wake. Sasa mpenzi mtazamaji, hebu angalia jinsi gani kuku mmoja anauzwa bei zaidi ya mbuzi. Kwa hiyo unaweza ukaamua kufuga tu kuku na ukaweza ukatajirika kwa kupitia hawa kuku. Na kumbuka ni kuku ambao unaweza ukawafuga kwa njia ya asili na wakaweza kufanya vizuri kabisa, tofauti na kuku wa mayai, tofauti na kuku wa nyama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa channel ya Kirua Intergrated Agro Business, hii ni mojawapo ya fursa ambayo nimeona ni vizuri tukashirikishana ili kila mmoja aweze kutafuta hawa kuku, aweze kufuga na aweze kunufaika katika ufugaji wake. Nikifikia hapo mpenzi mtazamaji, nikuombe kama hujaweza kubonyeza hayo maandishi mekundu, uweze kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini usisahau kulike. Kwa kufanya hivyo itakusaidia wewe pia kuendelea kupata masomo yetu mbalimbali pale ambapo tunapoyatoa katika chaneli yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutakutana tena kwenye video nyingine ambayo itakuja, na hasa tutaenda kuzungumzia namna ya kupunguza gharama ya chakula katika ufugaji wa kuku, nguruwe pamoja na samaki. Karibuni sana, fanya hivyo kama nilivyokuelekeza ili uweze kuendelea kupata video zetu tunavyozitoa mara kwa mara. Asanteni sana.